Wanafunzi wa shule ya msingi ya ACK Musoma katika eneo bunge la Budalangi, kaunti ya Busia, wamejipata katika njia panda baada ya maji yanayotoka kwenye ziwa Victoria kutapakaa shuleni. Wanafunzi wa shule jirani ya upili ya ACK Musoma pia wamelazimika kuhamishwa hadi katika shule nyingine kwani madarasa yao yamejaa maji, kama anavyotueleza mwanahabari wetu Jane Cherotich.
Hawa ni baadhi ya wanafunzi wanaolazimika kupitia kwenye maji haya ili kufika shuleni. Shule hii iliyozingirwa na maji ni mojawapo ya shule ambazo zimeathirika pakubwa kwa maji kutoka Ziwa Victoria. Lango kuu la shule pia halipitiki tena. Makazi haya pia hayajasazwa, huku nyumba hizi zikiporomoka kutokana na mafuriko.
Tangu maji hii ianze kufurika, imesumbua watoto. Watoto hawawezi wakapita vizuri wakienda shule.
Wazazi wanaitaka serikali kutafuta mbinu za kuzuia maji ya Ziwa Victoria yanayosababisha madhara hapa mara kwa mara.
Mtoto anatumia shilingi 100 transport ya kwenda shule Lugari, na tulikuwa hapa na shule na maji ndio imeharibu.
Wanafunzi nao wakizungumza nje ya shule hiyo wameelezea matatizo yanayowakumba kila siku katika safari yao ya kufika shuleni.
Wazibe maji ya mafuriko, tutengenezee hata hapo kabarabara.
Jane Cherotich, Runinga ya Citizen kutoka eneo bunge la Budalangi, kaunti ya Busia.